Anyway, acha niwape maneno ambayo ukiyatumia kwenye sentensi lazima uweke ing mbele kwenye kitendo. Neno la kwanza ni don't mind, right? Kwa mfano, I don't mind spending whole day at work, right? I don't mind, alafu kuna spending whole day at work. Spending na sio to spend, right? Neno lingine ambalo inabidi utumie na verb ya ing ni love. I love seeing you happy, na sio I love to see you happy, right? Neno lingine ambalo inabidi ulifuatishie na verb ya ing ni regret. She regret treating him like that, right? Na sio she regret to treat him like that. No, not at all. Maneno mengine ambayo huwa yanafuatiwa na main verb ya ing ni before and after, right? Kwa mfano, after getting what we wanted, we decided to quit the job. Na sio after to get au after get, no. Before quitting the job, they made sure everything was fine, right? Na sio before to quit au before quit.